Vingine Shekhe, ukitumalizia kipindi chetu hichi, suala moja dogo la mwisho ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa umri ukaona zama mbili zilizo tofauti, zama za wewe ujana wako na zama zako wewe uzee wako.
Tayeb.
Nasaha gani watu watia, hususan maduati wetu, hali zilivyokuwa na zilivyo sasa, waziona mwenyewe zinavyokwenda? Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Maduati, kwa upande wa maduati na dawa, kila kitu kina misingi yake. Misingi ya mambo ya dini yote ni imani kwanza, na imani huzaa ikhlas, yani kila ulifanyalo lifanyika kwa ajili ya nani?
Tayeb.
Ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala,
Imani inazaa uaminifu. Mtu mwenye imani huwa na mambo mengi, imani huzaa istiqama. Kwa hivyo mimi nasaha yangu kwa maduati wenzangu wote, wakubwa na wadogo, hasa wachipukizi wetu wa leo, wawe na imani ya kisawasawa na wawe na ikhlasu ya kisawasawa, wawe na uaminifu wa kisawasawa na istiqama ya kisawasawa na ukweli fi kulli ma yaqulun wa fi kulli ma ya'malun.
kwa wadogo. Tayeb.
Wasimame na msimamo wa imani ya kisawasawa, sababu kutokana na imani inapatikana ikhlas, na kutokana na imani yapatikana uaminifu al-amana, na kutokana na imani yapatikana istiqama, na kutokana na imani hupatikana na ukweli.
Tayeb.
Na bila ya ukweli hatuwezi kufaulu, bila ya uaminifu hatuwezi kufaulu, bila ya istiqama hatuwezi kufaulu, bila ikhlas hatuwezi kufaulu.
Kufaulu. Kufaulu. Hatuwezi kufaulu.
Na ikhlas si jambo la khiari, ni amri ya kutoka Mwenyezi Mungu kwa waja wake, bali kwa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye ni sayyidul mukhlisin.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kwa hivi wasia wangu mimi kwa maduati, sisi ambao kwamba tuna umri ambao kwamba kama huu tulionao sasa miaka 70 alhamdulillah mimi sasa, na wengine ambao kwamba walioko juu yangu na walioko chini yangu na wale ambao kwamba wanaoanza sasa katika majalu dawa, wawe na msimamo ambao kwamba lengo lao ni kuitumikia dini na fikra zao ziwe ni dini.
Alhamdulillah.
Yale mengine yote Mwenyezi Mungu ataleta mbele yao.
Mashaallah, mashaallah.
Tutakuwa muluki dunia wakati huo, tutakuwa ndio wafalume wa ulimwengu huu.
Sah. Ulimwengu.
Na sababu kama tunafahamu hii dunia tunayoishi haitamalizika, walan tatlu'a ash-shamsu min maghribiha, mpaka ile bendera ya la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah ipepee peke yake katika dunia hii.
Rasulullah.
Naam.
Mashaallah, mashaallah. Barakallahu fik Sheikh Dumila. Wallahi Allah akujaze kila la kheri kwa maneno mazuri, maneno matamu, maneno yenye faida ambayo si popote utakapokwenda uyapate. Kwa hivyo hapa ni majala ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia leo kufaidika kutoka kwa maneno ya kutoka kwa Sheikh wetu Sheikh Muhammad Sheikh Dumila. Na mpaka hapo wasikilizaji wetu na watazamaji wetu tutasema shukran kwa kutusikiliza, na Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nikiongezea kitu kidogo
Tayib, bismillah.
katika majalu da'wa,
Tayib.
duati wote wakongwe na vijana wawe ni wingi wa hikma katika dawa, wawe ni wingi wa hikma, sababu ni kitu kikubwa sana.
Hikma
Yu'ti al-hikmata man yasha wa man yu'ta al-hikmata faqad utiya khairan kathira.
man yasha faqad utiya khairan kathira.
Na hikma Mtume asema al-hikmatu tazidu sharifu sharafan wa tarfa'u al-'abda al-mamluk hatta tujlisahu majalis al-muluk. Hikma hiyo ni nyingi sana katika masala ya dawa, na tawadhu iwe ni nyingi sana katika masala ya dawa, na pia tuepuke yale mambo ambayo yanaweza kutuharibia fikra za dawa, kwa haswa wale ambao kwamba wanaotuangalia pambizoni, ambao kwamba ni mustamiina. Tusiwe na tabia ya ujbi, kujiona na kujisikia, tusiwe na tabia ya kibri, shafahamu? Kwa hivi na mtu pamoja na kwamba wewe ni dai ambapo kwamba uliokomaa au uliobobea au pengine umri wako ni mkubwa, uweza kukubali na nasaha hata yule ambaye kwamba ni mdogo wako.
Ni mdogo wako.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.
Alhamdulillah, mashallah. Jazakallah khair.